Okay, now topic today, I want to extend our discussion to a very good question which amount to 50 marks in some cases. How many marks? You can take a water with these nuts and see how you can stabilize your life. Okay, Katekista, you can see it's more better and see it. Okay, now example number one, very simple, very international items. For example, a transaction for US multinational. Akisema hivi, wao kwenye swali kama hajataja hii inaita nini? Inaita settlement currency. Manake hapa dollar is domestic currency. Hata kama hajataja dollar is what? Domestic currency. Akianza hivi, unaweza kunotice kitu eh? Alafu anaanza anasema subsidiary 1 is in UK. You see? Subsidiary 2 is in German. 3 is in Japanese. You see? And then 4 is in Spain. Again, 5 is where? In South Africa. Hapa nasemaje? Export. Hapa nasemaje? Imports. Imekaa sawa? Sasa akisema imports manake ni income. Hizo sorry, export ni income. Alafu export, I mean imports ni cost. Analipa. Sasa nikianza kufanya netting na cheki kwanza domestic ni ipi? Ni dola, si ndio? Kwa hiyo hapa ni paundi 500 na dola ngapi? 600. 600,000 I mean. Kwa kwenye dola hapa hakuna risk. Kwa sababu gani? Ni only domestic currency. Ukija kwenye S2 in German kuna 450, kuna 750. Lakini 450 ni nini? Ni euro. 700 pound. Hapa kuna nini? Kuna risk. Sawa. Ukija hapa Japanese kuna dola na euro. Kwenye dola hakuna risk. Umenisikia mpaka hapo? Alafu utakuja Spain, utakuja South Africa. Kwa hizi nyekundu hizi zimekuwa identified kama transaction has resulted into use of own domestic currency. Therefore, in this area there is no what? No risk. Sasa note number 1, note number 2, note number 3. These are information. Anasema all transaction to be settled 3 months forward. Manake hapa tunasema in order to have a risk and netting system should have the same what? Date and also the same what? Currency. Imekaa sawa? Haya, number 3, the multinational is dominated in US and uses US dollar. Moja amesema US domination, therefore dollar is a domestic. Sasa use netting to resolve forex risk. Imekaa sawa? Cha kwanza pale
Ile siku ya South African rand kwenye subsidiary 5 ni yen.
Kwani hii Spain ina what is the symbol for Spain?
Ah, sawa.
Unaelewa swali lake? Nani anaweza kujibu?
Ah, sawa, ni exports maana
Yani kwa mfano ulikuwa unaelekea wapi? Yaani kwamba nikisema South Africa wanatakiwa wachukue currency. Watachagua pound, euro, dollar au Canadian dollar. Yaani a currency of invoice iliyotumika. Ndio maana unajua hata sisi Tanzania hapa kuna nchi inaweza kutumia dola. Hatujui hiyo DP wewe itatumia nini. Maana yake itakiwa kwenye mkataba. Umesikia mpaka? Kwa watu wanaangalia. Hapa Tanzania kwenye kampuni inatumia euro. It's a German company. Niwauliza kwa nini? Sasa we have euro and dollar. Kwa tumefungua account ya euro na account ya dola. Kuna mradi unatumia dola kwa sababu dona benki inayohusika pale inaleta dola. Sasa unaweza kukuta wanapolipa kodi kule kwenye single account, mara nyingi BOT wanataka dola. Ukipeleka euro wana convert kwenye dola, mnaingia hasara.
Kwa inabidi upeleke fedha ambayo wanaitaka ili isiwaletee matatizo kwa sababu kwenye kanani pale. Kwa sasa this is how it works. Kwa kwenye kesi cha kwanza ambacho unafanya description, una look on this transaction first. Angalia kwa mfumo uliopo, what kind of other, I repeat, what kind of other method internally can be used to resolve risk. Tumeona on domestic currency has been applied, si ndio? Kwa sababu dollar has been applied for subsidiary 1 and subsidiary 3, 4 and 5. Therefore, any transaction dollar will eliminate the risk. Unaeleza that is on domestic currency. Imekasa mpaka next. Sasa ukishaondoa hizo, manake unabakia na nini? Hizi sasa mapengo hayo. Ndio maana nikaanza condition for the forex to exist. Number one, there should be a foreign transaction. Two, there must be a time difference. So as you see now, no risk here and no risk here. Hapa. Kwa hiyo ukiondoa hizo unakuta hapa submission 1 unabakia nini? Unabakia na pound. Hapa kwenye 2 euro. Umeona hapa? Can you net here? Kati ya hizi mbili? Hauwezi. Sasa ngoja niwasaidie. Naanza kufanya. Ina maana ukianza netting unabakia nini? Unabakia na euro, unabakia na hii hapa pound. Ni ngapi hizo? Kwa pound 500 ni nini? Ni receivable. Alafu pound 700 ni nini? Payable. Kwa kwenye netting hii ya kijani ni income. Hii ni cost. Kwa ukinet hii hapa na hii unapata ngapi? Ndio hii cost ya ngapi? Ya 200. Ya 200. Hiyo net amount. Ukija euro kuna hii 950 na hii 800, unabakia na imports ya ngapi? 150. Umeka hapo? Unakuja hii ya Spain ina receivable ya yen ngapi? 750. Against which hizi hapa unabakia na ngapi? 90. Umesikia mpaka hapo? Sasa tulikuwa tunaishia hapa. Tunaishia wapi? Hapa. Manake uta hedge the first this one in pound, you hedge the second this one in euro, you hedge the second this one in Japanese yen. Nikisema credit you understand, manake payable. Ukisikia debit manake income. Naanza kupa fact sasa. Umenisikia hapo? Kwa hiyo hapo tumemaliza. Sasa hii mnaweza kui notes. Hii ndio nilivyoset hiki kimfano kikatoka kwenye mtihani wa bodi. Huu pepa ya ilikuwa ni Agosti. Agosti kwa 2021. Utaiona hii swali. Anasemaje? Ilikuwa hivi, imeandikwa the same Lambert. Anasema Lambert Lama Limited is a UK based company that regularly trade with companies in US. Manake hii hapa akisema UK based company, manake its domestic is what? Ni paundi. Hata kama hajakuambia kwenye swali. Case number 1. Kwa nasema domestic currency nini? Ni pound. Hapa nasemaje? Several large transactions are due in 5 months time. Several large transactions are due in 5 months time. Manake kuanzia leo miezi 5 ijayo ndipo settlement inafanyika. Sasa sikiza kwa makini. Ingawa kwenye forward rate, manake unatakiwa utafute 5 months what? Forward rate kwa ajili ya kusettle transaction. Umesikia mpaka hapo? Kwa spot ni leo, alafu after 5 months a settlement is made. Ukicheki hapa anasema these are shown below. Assume that it's now June spot. Manake if it's today June spot, what is the settlement date? Itakuwa nini? Kwa kuanzia Juni tarehe 1 utakuwa na Juni, Julai, Agosti, Septemba na nini? Na Novemba. Kwa Novemba Now June 1 month, si ndio? Alafu July the second month. Alafu August and then September and then October. Manake mwezi wa 10 tarehe 30 ndio settlement. Hapo ni miezi mingapi? Mitano. Kwa hiyo ningekupa maswali hapa chini na forward rate, ungetafuta October 30th forward rate. This is for today. Sasa our question is, tuna foreign subsidiary, kuna S1, kuna S2, kuna S ngapi? 3. Hapa tuna nini hapa? Export. Hapa tuna nini? Imports. Akisema hapa, manake when you say export, manake goods were shipped to a customer outside the jurisdiction. Nikisema imports, manake machinery, equipments were imported sometimes and we are awaiting to pay. For subsidiary 1, export amount dola ngapi? 450. Na imports paundi ngapi? 150. Sasa hapo alikuwa na yumba. Akisema tu paundi 150, unarudi kwenye settlement. This is on domestic currency, therefore no risk. Max inaingia. Kwa nini? Wanasema this is a UK company and settlement is made in pound. Kwa tafsiri hapo. Number 2, subsidiary 1, no export. But imports amount dola ngapi? Good news. 3, imports ni dola 750, but export ni paundi ngapi? Kwa hiyo when you see transaction in pound, no risk because on domestic. Sasa how do you settle it? Ndio nikakupa hii ya kwanza. Hizi ambazo ni on domestic, weka rangi ngapi? Nyekundu. Alafu zifute. Unabakia na zipi? Na hizi. Umeona hicho kitu? Wewe utakuja hapa utafanya mambo kirahisi. Kwa mfano hapa unaweka nini hapa? Sasa uzuri hapa unaweka currency moja ambayo ni dola. Kwa cha kwanza hapa unaweka currency hapa na unaweza kuadd hii hapa ni debit, si ndio? Sasa naanza kufundisha kitaalamu sasa hapa. Unaandika 450, 490. Yes, 490, alafu unasema unafanya hivi. Umeona hicho kitu? Inafuata 890. Unaandika nini? CR. Nafuata 750, then unasema nini? CR. Kwa net off you now see how much is debit 450. Kwa hiyo una sum credit ni kiasi gani? Jumlisha hizi. Jumlisha kwenye calculator. Sasa hivi shika calculator hapa.
Ukijumlisha ndio pale unapata 1150.
1150. Unatoa na 400 ngapi? 50.
Ndio hiyo.
Ndio unabakia hii hapa. Unasema netting net amount. Unaandika net amount is a credit mark payable. Sasa neno payable usiandike payable kama ilivyokaa. Unasema foreign payable amounting dola ngapi? Dola ngapi hiyo? 1150. Hiyo hapa. Nimeweka mpaka sasa. Kuna hiki kitu ambacho sasa twende kwenye hiki. Ndio nataka nielezee kwa undani sana kabla hapa nataka nguvu ziondoke hapa sasa. Kila mmoja hapa tulie. Use this one. Ili swali zamani kulikuwa mtu mtihani unaitwa P4. Manake financial management. This was a good subject for multinational in London, Spain, Singapore, Chinese, Russia, etc. All the multinationals walikuwa wanahangaika na cases hapa. Let's read it carefully and I will interpret everyone after another. Anasema Kenduli Company is a large multinational based in UK with a number of subsidiary companies around the world. Hapo manake nini? Nani anaweza kuniambia? Hapo tu manake nini?
Kenduri ni multinational ambayo iko UK, kwa tunajua count itakuwa na domestic
Safi sana. Yaani mtunzi wa swali wanapenda kujua hivi kwamba kwenye hiyo statement wewe una extract nini? Kwanza, Kenduri is a multinational company. Nikisema multinational maana yake nini? Tu.
Ina akaunti nyingi, kampuni nyingi,
Sio hivyo.
yaani ina operate foreign.
Wewe ina operate foreign.
Mm.
Sio hivyo. Kwa mfano ukisema define multinational, wewe ungepata shida sana. Sana. Ngoja niwasaidie vizuri. Kwa mfano, kuna issue ya kwanza inaitwa international company. Tamka hivi.
international.
Haya sikuzungumza pale mwanzo kwa sababu we had no room to discuss key and extra good issues existing such as this one. When I say an international company, I have a certain meaning, very different. Kwa cha kwanza, if I say this is international company, hii document afungua kitu kizuri sana kwenye discussion. Nikisema international, cha kwanza you should have two country and the other country, etc., etc. But at minimum two country. When I say international, it is a company which has its own establishment, say in Tanzania, right? Say in Tanzania. So as it starts Tanzania, it starts trading within a certain region. After that, it moves to another region within Tanzania. Do you get the point? When you want to extend a business outside, you open an office. You know an office? Just an office in order to make transaction. Kwa mfano, ukitoka hapa ukaenda Dubai, ukafungua ofisi ya mazungumzo tu kwamba unataka kuongea na wateja wa Dubai, si ndio? Ile ofisi inakusaidia ufanyeje? Ufungie mzigo. Mzigo wangu unafungia hapa, bero hilo hapo unafunga. Ukishafunga unarudisha wapi? Tanzania. Kwa if you open just an office to make a discussion regarding the business, already that is an international company. Kwa hiyo unazalisha vitu hapa, ukiviuza unaviuzia Dubai, say here. So if you open an office outside Tanzania for selling and making transaction in other currencies, that is an international company. So international company is a company that open an office for trading, buying and selling goods outside the nation. This one is international company. Umesikia mpaka? So wasema is a company that open an office for transaction in a country. Sasa hapo anasema in a country other than its domestic country. Imekaa vizuri? Manake umeenda kufungua ofisi katika, kwa mfano ukienda Kenya pale Nairobi ukafungua ofisi kwa ajili ya kufanya transaction, wanasema sasa wewe umekuwa international. Inayofuata inaitwa multinational. Sema multinational. Sasa what's the difference between a multinational and international? Number two, multinational. Multinational company. Ndio mambo mengi yanazungumzwa hapa kwenye multinational. Kwenye multinational yafuatayo ya msingi. Kwanza unakuwa na domestic country. Now say you are operating in UK.
In UK you move for pound, say. Sawa. Sasa umeamua kwenda US. Huku US umeenda kwanza ukafungua ofisi. Sawa. Ukafika UK ukaenda Florida. Umeelewa? Ukakuta Florida kuna biashara nzuri ya kuanzisha kiwanda cha sukari. Umesikia mpaka? Kwa hiyo ukaamua kwenda kununua ardhi. Kwa hiyo step namba 5 step itafuata. Ukaamua kwenda kununua ardhi. Manake you are now transferring money in another country. You buy land. You buy building. You invest in machinery. You invest in plant. Hapa huwezi kuseti chochote mpaka uestablish subsidiary. Umesikia hicho tofauti hapo? Maana kwa sababu hapo wanaanza kukuona sasa umeanza kutaka kuweka kiwanda kwenye nchi nyingine. Manake umeenda kuweka capital equipments in a country other than domestic. Tofauti itakuwa na ofisi tu, unapita unaweka, unafunga mtungi, unaondoka. Kwa wale wa Kariakoo wale wanaita makampuni ya kimataifa kwa sababu anakwenda Dubai anachukua mtumba anakuja. That's only trading. Lakini umeenda Dubai umejenga nyumba. Wewe nani? Multinational. So this one is
Ukipangisha
FDI. Kupangisha nini?
ofisi ya kupangisha,
Si ni ofisi kwa ni kupangisha nyumba. Unaweza kupangisha kiwanda?
unaweza kupangisha eneo kubwa.
Anieleze, unaweza kupangisha kiwanda? Eti tuno. Nijibuni swali. Unajua lazima muwe mnafahamu. Kiwanda huwezi kupangisha unless uwe na kampuni ya kwako kule, uende ununue share 10%. Kwa hiyo nikisema subsidiary number 1, number 2 either sio subsidiary basi ni branch. Nataka muone neno multinational maana yake nini. Alafu mtu akikwambia elezea riski za multinational. Sasa wewe kabla hujaanza kuchimba kwenda mita 150 chini, kilomita 2 kwenye kujenga jengo, ndio wanauliza kaingie mkataba ambao ni wa muda usiojulikana. Walikuja Bagamoyo wakasema tunachimba hapa chini mita kadhaa. Mradi wa hapa walisema ni dola milioni 11. Dola bilioni 11. Watu wakatikisika. Hajawahi kutokea bandari imejengwa dola ngapi? Bilioni 11. Kwa nini? Ya mwisho ilijengwa Uingereza ilikuwa dola ngapi? Bilioni 4. Hapa wataka kufanya nini? Wakaondoa. Sasa imekuja DP World. Nataka bandari zote wapewe muda usiojulikana, kwa sababu wanajua wakiweka mitambo pale hawawezi kung'oa wakiondoka. Ndio tafsiri wanaozungumza. Hivi hicho kitu kwamba ukisha chimba chini pale kilomita 10 chini kwa ajili ya kuweka bandari nzuri, si ndio? Manake pale huwezi kuondoka, utafia pale. Manake watalazimika kujenga magorofa Kariakoo, Dodoma, Mbeya ili waweke familia zao na ulinzi na mali zingine. Ndio maana wanataka wakiingia hapa wawe na uwezo wa kuanzisha mradi wowote bila kuzuiliwa. Kwa nini wanakuja kuleta multinational? Watakuja kuhamisha meli ambayo ikifika hapo haitaki kutoka. Kama submarine. Do you see? Sasa vitu hivi mnaanza kuona. So a multinational wanasema is an international company starting from. So multinational is an what? International company. Cha kwanza lazima ujue. So there is a difference multinational and international. So multinational first one must be international. Sasa anasema which has invested, which has invested, which has invested in plant, equipment, machinery.
Sasa akisema hapo machinery in other, hapa neno la msingi neno in other country, in a country other than its own domestic, in other country, it's okay. Kwa hapa umeona hiyo fact. In summary wanasema this is a foreign direct what? Investment. That is a multinational. Sasa huwa kuna swali nauliza sana kwenye kule board kwamba discuss any measure to be undertaken by a multinational company before making foreign direct investment. 10 mark. Narudia, discuss any measure to be undertaken by a foreign direct investment by a multinational before investment and after investment in order to mitigate political risk. 10 marks. Unasikia mpaka? Unasoma hizo marks, hizo factors. So nyingine inaitwa transnational company. Transnational company. What is a transnational company? Unajua? Wanasema a transnational company is a company. Sasa inaanza tena. A transnational company is a multinational company. Una tofauti hiyo? A is a multinational, is multinational company which has sasa many hub, many extended distribution channel. So I repeat, this transnational is a multinational company which has many extended distribution channels, many distribution channels in a hosting country, such that a person cannot notice the difference between the domestic and international status. Yaani hii ni kampuni ya kimataifa iliyokuja kuanzisha mitambo nchini kiasi kwamba imekuwa na distributor wengi. Distributor nani? Yaani mifumo ya wale godowns, selling and others within the nation, kiasi ambacho ukitizama ni kama kampuni ya Kitanzania. Ni sawa na nini? Tumeanza kwa zao wa China Kariakoo, wanaongea Kiswahili, wengine wanaanza kuongea Kinyakyusa. Ni kama sasa wao ni wenyeji wa hapa, lakini walitoka nje, wamekuja hapa, wamekaa.
Mm.
Sasa ukimwona mashabiki hapa anaongea nini kile Kigogo. Sasa amekuwa na distribution ya magari mengi hapa nchini, ni kama mtu wa hapa. Yaani mpaka saizi watu wa Kishabibi wanasahau kama ametoka wapi, mpaka unaanza kusahau. Kwa hiyo anasema ukiwa na multinational ambayo ina distribution channel katika nchi husika, kiasi ambacho mchakato wake wa distribution ukiangalia kampuni hiyo unaiona ni kama ya hapa hapa nchini. Sasa kwa mfano kampuni ya Philips hapa Tanzania. Sawa. Philips sio kampuni ya Tanzania, lakini ndio kampuni kubwa ambayo inatengeneza vifaa vya redio. Karibu redio zote zinakuwa ziko wanatengeneza hapo wanaleta. Si ndio? Imekaa vizuri. That is how it works on multinational. Now Tumeongea, sorry, transnation. Tumeongea vitu ngapi hapo? Sasa nije kwenye swali ile ambalo niliwaambia pale mwanzo ni la bodi. Factor to consider for a multinational before investment and after investment. Huwa itakuwa na marks 10. Sasa key issue ni nini? So factor to be factor, iandike swali la msingi sana. Factors to be considered by a what? Multinational during foreign direct investment in order to avoid risk. Hapa naandika political. Hii swali limekuwa linaulizwa sana sana mitihani mingi. Kwa anasema assume multinational imetoka London inakuja Tanzania. Je, kabla ya kuanza kuinvest nini unatakiwa kufanya? Kwa unaanza before investment. Nini unatakiwa kufanya? Alafu tena kutoka after investment. Yani during investment. Sasa ukianza hapa, cha kwanza multinational wanatumia mbinu gani kabla hawajaingia mahali? Hata wewe mwenyewe unapohama kwenda kwa wakwe, kabla hujahamia huko, unatakiwa kufanya nini ili uwe salama, si ndio? Cha kwanza hapa wanasemaje? Cha kwanza, before investment, wakasema the multinational is advised to enter into binding agreement with head of state or the nation of hosting country. Uingie katika nini? Mikataba ya kimataifa. For the multinational is advised to enter into binding international nini? Agreements which are enforceable by international rules. Hapa nakupa mimi kama mtaalamu wa fedha na uchumi wa kimataifa kwamba lazima ukikuta multinational imeingia, haingii mikataba ya kisheria na hosting country ambayo iko enforceable internationally, unajua hiyo multinational haina washauri wazuri. Umenisikia mpaka? Hiyo ni first step. Ndio maana hawa sasa wanakwenda kwanza kwenye agreement ya kimataifa. Mmesha sign, ndio inasemaje? Tuletee kwanza ule mkataba. Wanakwenda kusoma kule, wanajua hapa uko enforceable na nini? International laws. Those are formal agreements. Ya pili ikifuata hapo. Ya pili wanashauriwa, advice, wanasema wana subscribe share, wana issue shares. Wana issue share. Wana issue nini? Shares. Wana issue share and allow the head of state or their family to take stake of ownership.
Wata issue share, wanamfuata kiongozi wa nchi, wanafuata watoto wa viongozi wa nchi, wanafuata wale viongozi wakubwa, wanawapa zile share kana kwamba wanawauzia, lakini wanakupa bure. Bwana, tunakuja sisi tuna kampuni kwa Dubai, kampuni kwa Uingereza, hii kampuni yetu ya mashirika. Sasa tunakuomba, tuna kikao cha bodi kinafanyika Serena Hotel. Mtoto wa mkubwa anakwenda pale, anakaa. Unasema sasa, unasikia? Hii, chukua hii karatasi, saini hapa. Unakuta pale kuna share certificate wamesha kununulipia na kila kitu. Umekuwa nani? Shareholder. Umekuwa nani? Shareholder. Hapo umetake a stake in that company. Kesho kutwa unasema, utasikia tunapigiwa simu. Bwana uko wapi? Kuna kikao South Africa, tiketi ya ndege panda Emirates. Tukutane wapi? South Africa. Unafika South Africa unakuta wameweka chumba pale. Alafu na posho in terms of pounds na dollar. Tayari amesha kufungulia akaunti ya benki ya kimataifa ambayo unaweza kufungua Tanzania kama Barclays. Haya. Number 3. Nawapa zile method na hata kwenye transfer pricing I have to give you. What I'm talking here, if you observe any multinational, ndizo kazi zao. Mwenzangu hapa aliitwa kaenda Ujerumani. Anasema wanampa sabbatical leave. Kule sasa unaenda kukutana wakubwa. Utakuta mkurugenzi wa kampuni duniani kote. Hatoki nje mpaka kuwe na ulinzi. Ndio anaweza kukuambia what's your problem, how is your country, where can you benefit? Do you see? So he start telling you what are the cases. The second method and the third, I mean, it's the third, isn't it? I want to see the third method, isn't it? Anasemaje? Hapa ya tatu ambayo ni very strong, before investment. Umesikia? Anasema the multinational must reorganize the management to include some member of parliament, the ministers, and even the family of head of state to take part in a higher position of administration. The board itself. The multinational will reorganize its management to include who? Hapa utasikia ministers, family of head of state. You see, family of head state, member of parliament in a position of board members. Sasa wewe kaangalia, who were the board members of Acacia Limited in Tanzania? You could see somebody from a minister's position, member of the families, you take part of management. Unasikia bwana? Fulani ndo board member wa Acacia. Ukimcheki hana akili. Kichwani azima. Ameitwa tu kule. Alafu muda huo unasikia nyumba amenunua iko Dubai. Wanamuuzia na wanampa na nyumba. Wanampa na mpaka na miliki kile mpaka na hati. Anakaa Dubai, anakaa sehemu nyingine. Utamwona safari nyingi zinaanza kutokea. Sasa ikitokea vikao, kwa mfano kikao cha kamati ya bunge kujadili mazingira ya uwekezaji, yule wanamtuma sasa anakuja kulobo kwenye bunge. Iwe ni Kenya na kufundisha. Kwa mfano ukienda Nairobi, kilicho watano ilikuwa ni Gideon Moi. Gideon Moi Gideon alilink na kitu inaitwa ni Golden Scandal. Ndio alitumika pale, ukatokea wizi wa nini? Wa dhahabu. Ndio ikaondoa chama cha KANU Kenya. Nenda Uganda, nenda DRC, nenda nchi yote ile, utakuta kuna mtoto wa kigogo alihusika kuwakaribisha wageni na akawa kiongozi kwenye kampuni hiyo. Ilivyotokea kashfa, Inakuwa na chanzo, kwa sababu mtoto wa kigogo alikuwemo kwenye kampuni. Uchafu wote na ufisadi wote katika nchi zote za Afrika upo hivyo, iwe Nigeria, iwe Algeria, iwe whatever the country is. Hizi ni mbinu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Unanisikia mpaka sasa? From there zingine zinaweza kufuata ambazo zinaweza kufanyika kabla au baada. Kwa mfano, wanahusika sana kwenye kutoa michango kwa jamii, lakini michango hiyo wanafanya hata baada ya investment. Kwa mfano, tu anachangia timu ya mpira, anajenga hospitali. You see? So let me add after investment ili muwe mna point za kuelezea after investment. Ila swali nimeshasovia na you had it somewhere. So after investment utasikia the multinational will involve itself in contributing in social and corporate responsibility. Utasikia contribution, ana build a school. Sawa, atajenga shule alafu anaanza matangazo. Ule shule ametoka yeye mwenyewe abeba watoto anasindikiza kwenda shule. Alafu picha nyingi kwenye TV. Nyingine ana build a hospital, wodi ya kina mama. Nenda fuatia na zungumza. Nyingine ana build infrastructure, building infrastructure. Hapa anamaanisha rural road, barabara za nini? Atafanyaje? Ata contribute on social well affairs and what sports, kwenye mpira. Unasikia? Ana contribute. Utamwona ana contribute kwenye ruling party, contributing to a ruling party. Kwa anatafuta chama tawala, unasikia kuna mkutano wa CCM, mkutano mkuu. Sawa? Unasikia amechangia fedha fulani ili mkutano mkuu uende. Hizo ni nini? Wasema ile ina neutralize. Sasa ziko vitu vingi sana ambavyo naweza kuorodhesha pale. Lakini hivi ni baadhi tu, sitaki kuzungumzia. Sasa baada ya hapa, what I want to talk, mtakuja kuuliza maswali kama haya, at least uwe na kitu cha kukiongea. Kwa hiyo swali limekuwa linaelezwa sana, lakini nimewasaidia namna ya kulijibu. Kwa hiyo kwenye baadhi ya vitu nimeshaelezea. Sasa kuna maneno. Do you see these words? Hii words, do you see it? I want to help you. Nikisema old kwanza. Nikisema old maana yake nini? Kimsingi that's owed kwa kuisoma, si ndio? That first one, owed. Sawa? Sasa nikisema owed by maana yake a debtor. Sawa? Maana yake nini? A debtor. Nikisema owed by maana yake this is a debtor. A debtor ni mtu anayetakiwa kulipa. Kwa hiyo nikisema debtor maana yake somebody who is supposed to make payments today. So when I say this is a creditor, is somebody who is expected to receive today. So my creditor and my debtor. Narudia sasa, hebu tulia. If I'm reporting in books of account that this is my debtor, manake that debtor is supposed to pay money. You get the point? I myself, I'll be receiving. So the debtor is paying. So if I record that this is a creditor, the creditor is somebody Who I'm paying and he is receiving. Am I clear from there? Haya. Sasa, you see, these are the transaction. So if this is company X, do you see? Nataka hapa mwelewe sana hicho kitu ndugu zangu. Naomba sana. So if I report that this is a debtor, meaning this is a foreign customer, do you see? So if it is a foreign customer, manake this foreign customer is supposed to pay to me and I am receiving. Am I clear? So if I extract information in the books account and the report say that it is a debtor, so my debtor is paying. Also, my creditor is receiving because I will be paying her. I am. So when you see sales to customer will amount to a debtor in my books, and purchases to the foreign supplier will amount to a creditor in my books. Sasa kwenye report tutasikia neno owed by, manake owed by X, ndio lugha ya Kiingereza hivi. Wanasema owed by, manake ujue ni nani? Ni debtor. Alafu hapa wanasema owed to, manake yule nani? Supplier. Manake nani? Ni creditor. So this is a supplier and this is higher. Sasa issue, how can you notice? Yani how do you bring your brain? So remember, owed by, by. Kwa kuna kuwa na owed by. The same by X na kuwa hapo. Kwa mfano, if you had a Tun company in Jeddah. So if I say owed by Tun, au nikisema Neema is owed by Tun, hicho ni Kiingereza. Manake Tunu anamdai Neema. Umenisikia mpaka hapo? Haya. Sasa let me go. Kwa hiyo kwenye swali kuna kitu hiki. Kwanza nilikuwa naongelea owed by. Angalia swali hili. Angalia hii table ambayo sasa wameuza kwenye swali, ambapo nisingeongea hicho kitu msingejua. Angalia hapa anasemaje? Owed by. Alafu hapa anasemaje? Owed to. Manake kampuni hii, hizi namba hizi, manake hawa wanatakiwa kulipa, alafu hawa wanatakiwa kupokea. Umenisikia mpaka hapo? Haya, sasa nimetaka kuongea machache ili tuende vizuri. Naanza sasa kusoma swali. Amesema Kenduli is a large multinational company based in UK with a number of subsidiary companies around the world. Imekaa sawa? Sasa swali la kwanza, how many subsidiary does Kenduli own? Hiyo ndio issue ya kwanza. Manake Kenduli is a head office somewhere. It has several subsidiary around the world, si ndio? Haya. Kwa tutachora mchoro utaonyesha subsidiary hii imekaa somewhere na what happened. Haya, twende. Current foreign exchange exposure. So currently foreign exchange exposure as a result of transaction between Kenduli and its subsidiary company is managed by each company individually. Yani anamaanisha nini hapa? Kwa mfano tuna subsidiary Tanzania. Imekaa vizuri? Maana Tanzania itakuwa na payable na receivable ndani hapo. Alafu mtu wa forex anaishauri hiyo subsidiary kuepuka risk katika nchi yenyewe. Mwisho wa siku Tanzanian company will file financial statements with a registrar. Imekaa sawa? Ndio manake hapo. Kenduli company is considering whether or not to manage the foreign exchange exposure using multinational netting in UK. Manake sasa si mimi niko Tanzania hapa, Mwingine yuko Kenya. Kwa mfano hii GFA iko Tanzania, GFA iko Kenya, GFA iko Uganda. Nako kuna miradi inaendelea, nako kuna kampuni, nako kuna establishment ya subsidiary. Sasa ukitaka kumanage hizi netting Ujerumani za nchi zote, maana unafanya nini? Netting. Ndio maana netting una check similar transaction na similar settlement date, alafu unatafuta settlement currency. Je, ni pound au euro? Umenisikia mpaka wapendwa? Haya, twende sasa. So anasema it's managed using nini? Sterling pound as a basic currency. Manake transaction yote ya pound hakuna risk. Manake pound is a domestic. Nimeeleka mpaka hapo? Hatwende. If a multinational netting is undertaken, spot mid rates would be used. Manake nini hapa? Kwa sababu kwenye quotation kuna ask, then kuna nini? Kuna bid. Sasa unachagua ipi? Anasema tumia nini? Mid rates. Maana kuchukue offer plus bid gawanya kwa ngapi? Kwa mbili. Anaongeza tu matatizo kwamba mwanafunzi akisoma hii hapa macho yaanze kumtoka maji. Kwa sasa mimi ningebadilisha neno mid rates hapa ningesema ask rate. Kungetuleta nini? Matatizo. Haya, twende. The following cash flow are due in how many months? 3 months. Manake today is somewhere, after 3 months is where settlement is made. Manake transaction zote hizi settlement ni miezi mingapi? Mitatu. Asiposema hivyo tutauliza kwa sababu gani? Haiwezekani makampuni yakawa na tarehe tofauti afu kafanya netting. Manake netting inatakiwa kuwe na the same date and same what? Transaction. Haya. So the subsidiary company are, anaanza kutaja. Ya kwanza soma Lakama Company based in the United States.
Watano.
Ya pili ya of course Jaia. Jaia Company based where? Canada. Inafuata Gohisa Company based in Japan. Ziko ngapi hizo? Ziko ngapi? Tatu. Umeona hapo? Mbona sauti zinapungua? Zipo tatu. Tupeleka mpaka hapo. Sasa hapa ni ya majina haya sio ya kwetu. Kwa hiyo namna kutamka, kwa mfano Jaia Company, lugha ambayo sio common to us. Sasa let me tell you one of the cases, alafu mtaiona anachofanya hapa nini. I want to show something very important. Sasa direction, nataka niwaonyeshe kitu hapa. Kwanza niondoe hii. Kwa naelezea hapa. Nataka niwape kitu anachosema hapa. Hii simu inafuta, kwa hiyo itawasumbua sana. Kwa hiyo hii na reserve as a key issue. Kwa anachosema hapa nini? Kwanza kuna nini? Kuna kampuni kwa UK, si ndio? UK ndio inasoma nini? Kenduli. Kwa hiyo unafanya hivi kimchoro, utaandika hapa UK, alafu nasemaje? Kenduli. Hii ndio parent company. Imekaa sawa? Kuna subsidiary ngapi? Amesema ziko tano. Ni tatu. Ya kwanza iko wapi? Nisomee ya kwanza.
Kama sio.
Lakama. Nataka muwe huru. Ila kama anasema iko wapi? US. Haya, ya kwanza hii. Ya pili Jaia iko wapi? Canada. So in Canada there is Jaia. Nyingine Gochizo. Inabidi tubadilishe majina ya Go Chizo. Iko wapi?
Tuna taasisi ngapi hapa? Tatu. Sasa ukishafika hapo, kitu kinachofuata ni nini? Manake if this is subsidiary, manake kuna subsidiary 1, 2 and what? 3. Sasa you take this line here. Umeona hapo? Listen careful. Unafanya kitu hiki kwamba this is one consolidation. Unaanza kucheki settlement is made where? In UK using what? Pound. Pound has been selected as so, but what are we having? We have dollar in US. Do you see? In Canada, they are using Japanese yen. Sorry, this is Japanese yen. Alafu in Canada kuna nini? Unaona kitu? Hiyo ndo status. So we have how many currencies? We have three other currencies, but we have opt. Kwa ina maana ikitokea Japanese company has used pound, that's good news. Why? Because it is own domestic currency. Umeelewa? Haya, twende kwenye fact. Sikiliza hapo sasa. Twende kwenye hizi structure hizi. Kuna kitu amekielezea hapa. Ndio maana unapofanya transaction kwenye subsidiary lazima uwe makini na nini? Na rate, kama ile transaction sio ya domestic. Kwa mfano ukicheki hapa kwenye swali, umeona amesema Kanduri pay Lakama how many dollar? Umeona imekaa vizuri hapo. Je, hii ina risk? Yes, ina risk. Umesikia mpaka? Again, hapa Kanduri pays Jaika how many Canadian dollar? 1.5. Hii ina risk? Yes, ina risk. Kwa nini? This is a foreign currency in respect of settlement currency in UK. Because UK, I mean, this netting is controlled in UK. Ili swali naweza kulibadilisha nikasema it is controlled in America. Manake pound kunakuwa na risk. Umeona hapo? Haya. Kwa hiyo inaweza kuja swali hili alafu akasema it is a multinational in US. Mwanapesa limerudi. Si ndio? Haya, twende. Goisho pays Jaika kiasi gani? 3.2 Canadian dollar. Again, Goisho pays Laikama how many? US dollar 1.5 million. There is a risk. The same to this. The same to this. Do you see? The same to this one here. And the same to this one here. Sasa kuna sehemu hakuna risk. Sehemu zote kuna risk, si ndio? Kwa sababu all the transaction has not involved the UK pounds. Mnasikia wapendwa? Sasa sikiza step ya kwanza ni ya msingi sana. Kwa sababu netting tunaifanya UK. Narudia tena. Kwa sababu netting tunaifanya wapi? UK. Lazima hizi fedha, hii dola to convert into pound. Hii Canadian dollar to convert into pound. All this transaction lazima to convert iende kwenye nini? Kwenye pound. And we are supposed to use mid rate during conversion. Umesikia mpaka? Sasa tutaanza. Forex report ni hizi hapa. Unaona hizo? Sasa hapa atakachocheza na nyinyi hapa. Sasa hii ya kwanza inasemaje? Number 1 hii hapa. Kuna spot na 3 months forward. Umeona hapo? Sasa mimi hapa ningeweza kuweka spot 2 months forward, 3 months forward, 5 months forward. Ili nimpe mwanafunzi kufanyaje? Confusion, anachagua ipi? Sasa hivi amerahisisha, katoa nini? Spot rate, tena katoa nini? 3 months forward. Narudia. Hapa angetoa 2 months, 3 months, 6 months. Alafu anakupima akili unachagua ipi? Sisi hapa tumeambiwa this settlement is made when? 3 months forward.
Imekaa sawa?
Ndivyo.
Ukija transaction ya hapa, manake pound is a trading currency. Na hapa nini? Pound is a trading currency. Na hapa nini? Pound is a trading currency. Amerahisisha. Mimi ningetega zaidi, ningegeuza hapa. Yaani ningegeuza geuza ili watu wafanye kazi kwenye forex. Ndio maana nimewaambia ukitaka kufaulu C3, cha kwanza jua exchange rate, jua forex, jua bid, jua ask, jua zile swap rates and all cases, kwa sababu kule ndikana kutega, huku ni rahisi. Kwa hiyo hapa saizi dollar against pound utachukua hizi mbili hizi. Chukua 1.5, chukua hii namba hii. Yaani 1.5996 plus 1.6037, then divide by 2, unapata ngapi? Sasa mimi hapa nataka kuwarahisishia mambo ili tuende vizuri. Ngoja nichukue hii niwasaidie. Kwa hebu subiri kidogo kabla mjajibu hapa. Hii nataka kutengeneza kama working. Hii document I will print into colored so that you can get something important here. Naweza kulink hapo. If you got me here, then you have won the match. So the essence of this question is to test the student if she really understands forex and international nettings when there is a currency. So this is the procedure I'm trying to assess it so that you understand. So what I'm saying here is this is an exchange rate, and you have been told that settlement is made 3 months. You see? So settlement is somewhere 3 months forward. Manake we make settlement here nini? 3 months forward. Kwa hiyo settlement date ni nini? Unaandika hivi 3 months forward. Wiki ijayo siku ya Jumamosi kutakuwa na test. Itakuwa na forex na hii hapa. Nione nimefanya hapa. I'll give you a test na mtaniambia muda. Hamna kukimbia hapa. Haya. Kunaanza hii ya kwanza, si ndio? Hebu jumlisha hii. Kuna chukua hizi transaction. Umepata ngapi?
1.6017.
Exactly. This is a quotation number 1. Manake hapo pound as a trading currency, its amount is this one as a mid rate. Ya pili unachukua hizi, jumlisha haraka. Umepata ngapi?
2.5665.
Umeona hiyo? Hiyo hapo. Manake ile nyingine unaweza kuifanya hapo. 1.5665. You see it? Haya. Tunakwenda hii hapa. Quotation 3 ya Japanese yen against pound. Haya, jumlisha hizi.
30.1.
Haya, tucheki. Ni 130 point ngapi? Point 1. Umeona hapo? Jamani, umeona hicho kitu? Sasa sisi tulipewa hii document ambayo iko pale juu kwenye swali. Hapa karibia dakika 2 mtaona unafuu wa hii kitu sasa unapokuwa uzuri. Tulipewa hii. Unaona hii hapa? Tulipewa hii hapa sisi. Umeona hii hapa? Sasa mimi ngoja niichukue nilete hapa. Kwamba hizo tulizopewa ni different currency. During netting we need to convert them into settlement currency agreed by the multinationals, which is pound. So far so good. Listen carefully here. Hapa. Do sit here. Want to paste it here and move. So hapa tuna hii hapa. Kwa ina maana hapa mimi naleta hii. Nasogeza. Alafu naleta hii hapa. Imekaa sawa? Na copy and paste and make you comfortable on resolving the key issues. So where is, yes, this one here.
Full border, good news. So I add extra, I insert extra column on the right hand side to see, to accommodate the rates itself. Kwa hapa unasema rate. Sawa. Sasa hii hapa ni dola. Tunataka dola against pound ni ngapi? Dola against pound ni ngapi? 1 point ngapi? 6. Umeona hapo?
So ya juu.
Ah, ni ya juu ile sole. Ni hapa ya juu. Manake 1 pound is equal to 1 point. Haya. Na ninaweka hapa kwamba 1 pound 1 equals what? Nisome hiyo. Soma. Dola ngapi? Hapa msichoke, tunatakiwa kuonyesha ujasiri hapa. 1 point.
6 9
Haya. Kwa 1.6017. Sasa hii hapa, hii ni settlement current. Settlement ni ngapi sasa? Kama dola moja sawa na paundi 1 point hapa. Je, sorry, kama paundi moja sawa na dola hapa. Je, hapa kutakuwa na paundi ngapi? Hapo unafanyaje hapo kwanza? Unagawanya. Sasa mtu asipojua hapo ndio anaanza kufanya. Hapa unaona kabisa pound is stronger, so you divide. Ah.
4.81
So this is pound 2.81 million.
million.
Naandika hapo million. That is the first working. Unakuja Canadian dollars against what? Pound. So unakuja 1 pound is equal to how many Canadian dollar? Ngapi?
1.5665
Ni 1.65. Ni hapo.
665.
665. Haya, give me the numbers there.
0.7.
0.7 nini? Million. So this is million. Tunakuja hapa inasemaje? This is also Canadian. So sema 1 pound equals Canadian dollar 1.5665. What's the number?
2.04.
3.0
2.04.
ni 2.04 million. Sasa hapa huwa kwa approximate ni we mwenyewe. Sasa nakuachia ukumbi. Hapo hii ni US. How many dollar?
6 9
1.6, ndio? 6017. Haya, convert it. How many pound is that?
0.87.
0.87. Haya, hapa 1 pound emili ni ngapi? Ni hiyo hiyo tena, si ndio? Dola ngapi?
6
1.6017. What's the amount there?
0.
Sasa hapa kwa sasa zimejirudia hapa. Kwa mfano Canada dollar unaichukua hii hapa, ngoja nizichukue. Canada dollar itatumika hapa, si ndio? Itatumika hapo na ya dola itatumika. I'm now pasting it easy to simplify the computation. Dola itatumika hapo, lakini Japanese yen will have another settlement current number one. Ambao what's Japanese yen here? Yeah. Japanese yen one. Of course yen kuna nani yake iko hapa, symbol. Kwa symbol za yen zipo. What is it? Yes, hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukasema JPY or Haya, ni ngapi? Ye ni ngapi? 130.1. Sasa kwenye approximation, kwenye midress unaweza kukuta labda decimal zimetofautiana. Haya, twende hapo sasa. Nipe ya kwanza hapa
0.94,
kwa 0.94 million. Inayofuata
2.17,
2.1,
7,
inayofuata
2.46,
2.46, inayofuata
1.31.
1.31 million. Hii computation inakuwa imekuweka vizuri. Sasa kwenye mtihani, kwa kuwa tunakuwa tu mbalimbali, hatuwezi kuwa na majibu sawa sawa. Mimi nilifanya kwa hii hapa. Je, inalingana? Angali inalingana?
Ndio.
Mbona mnaitika tu? Mimi hapa nimeongeza desimali. Kwa mfano unaona hapa nimeongeza nini? Desimali. Kwa hiyo step ya kwanza kwenye hili swali ni kupata hizo nani hizo. Hizo kwanza. Pili sasa. Pili unaandika paying companies and receiving company on different phase. Unaandaa hii table. Kwenye hii table nikisema paying companies ni zile data ndo zina zile za huko owed by X. Paying company. Receiving company ni hizi hapa. Umesikia? Sasa together we have three subsidiary plus head office. Isn't it? A head office is Kenduli. That is a parent company. Umeona hapo? Alafu kuna nini? Kuna US subsidiary, kuna Canadian subsidiary, and then kuna Japanese subsidiary. And then we should have a total amount. Do you understand from there? Kwa hiyo tunaona subsidiary wanalipana na zile yani na zile parents au ndani ya subsidiary na subsidiary. Kule kwenye consolidation unakumbuka kuna kitu kinaitwa, tunaitaje zile, tunaita intercompany transaction. Either you are trading between a subsidiary and a parent, or a parent and a parent, I mean a subsidiary and a subsidiary. In any case it works. Sasa kwanza kabisa unatakiwa ufute hapa. Wewe nikuonyeshe kwanza when I should compute this one here easily. Kwa sababu nishafanya, nataka kuonyesha at a start how do I work on. Let us see it here. Mimi kwanza kabisa unaondoa hii. Hii hapa inakaa hivi. Kwa hiyo una list taasisi kwanza, una head office, alafu kuna subsidiary 1, then subsidiary 2, then subsidiary 3, and then total. Again, downstairs you list the same companies, the parent, subsidiary 1, 2 and what? 3. Alafu kuna total hapa. Imeeleweka mpaka hapo? Sasa tunaanza nini? Kanduli, si ndio? Kanduli as a paying company anamlipa nani? Huyu hapa shilingi ngapi? Yeah? Kuna mahali Kanduli anamlipa Kanduli? Hapa hamna, si ndio? Haya, je, hapa Kanduli anamlipa kiasi gani Leikam? Ni 2 point ngapi? Sasa hapo mtoe sauti wote hapa, kwa sababu Kanduli anamlipa Lekama kiasi gani? Ni dola 4.4, 4.5 au paundi 2.8095. Kwa hapo naandika hapo ni 2 point,
801.
sasa mchangamke 2.8, sorry 2.8 tumemaliza. Je, Canadian anamlipa? Hapana. Huyu anamlipa? Hapana, si ndio? Toto ni ngapi? Hapa halipi kitu. Kuna sehemu Kenduli anamlipa huyu?
Ipo.
0.
Kanduli anamlipa Canada kiasi gani? What is Canada? Kunasema
7022.
0.7022. Imekaa sawa? Je, kuna mali Kanduli anamlipa Japan? Eh?
1
Unaweka 0. Haya, chukua calculator, jumlisha hizi mpaka huku mwisho. Harakisha sasa. Msaidie hapo ili kupata jibu ambalo liko certain. Kiasi gani jumla ambacho Kanduli anatakiwa kulipa? Ni 3.5117.
3.5117.
Is it okay? Haya. Tunakuja Lakama. Je, Lakama yuko wapi? Where is Lakama? Huyu hapa. Umeona? Lakama anamlipa Japanese yen kiasi gani?
2.459.
Unaona hapo? Kwa anamlipa Lakama, anamlipa Japanese yen. Ni wapi? Hapa. Kiasi gani?
2.459. 59.
2.459. Imekaa sawa? Tumemaliza hapo. Alafu Lakama iko tena hapa. Anamlipa Kenduli kiasi gani?
3
Iko hapa, sio? Kenduli ni
1
1.11. Imekaa sawa? Kuna mahali Lakama analipa? Hapana. Haya, jumlisha hizi. Kwa hapa anapay 0, hapo 0. What's the total amount paying?
3.77.
7 7.
3.77. Imekaa sawa? Haya. Tunakuja Canadian. Huyu anaitwa Canadian. Eh? Si ndio? Haya, Canadian anamlipa nani? Kuna kuja huku Canadian. Jaia anamlipa Lakama kiasi gani?
0.9065.
Anamlipa nani huyo? Lakama. Who is Lakama? We move to Lakama here. Ni 3
0.9365.
9365. Again anamlipa nani? Kenduli 2 point something, si ndio? So Kenduli 2 point ha? Soma
170.
2.1704.
04. Hapa ni 0 halipi. Hapa ni 0 halipi. Total ni ngapi?
3.1067 07.
3.10 07. Haya, tunakuja go, inaitwa go nini? Gochisa. Kwa Gochisa ndo hizi. Kwanza anamlipa Canadian company Jaia kiasi gani?
2.743 043.
2.43. Again anamlipa nani? Huyo Goicha Lakama kiasi gani?
Lakama
0.874.
Haya, kwa kuna Lakama ni 0.74.
87.
So he is paying 0 to Kanduri, he is paying 0 to Japanese company. What's the sum?
2.917.
2.9
17.
17. Haya, sasa when I move this way, these are data. This company are paying. Imeweka sawa? Kwa hiyo sasa, hebu tafuta total kushuka chini. Total kushuka chini. Sasa niondoe neno owed by, total payment. Kiandika payment ni owed by, si ndio? We call them payments, total payment. Niondoe total payment. Payment na hapa ni total receipt. Haya, payment ya kwanza,
Ya pili.
ya pili hapa.
Yeah.
Ya kwanza umepata
3.4814.
3.4814.
Ehe, wewe ya pili
4.62.
4.62. Haya, ya tatu
2.7452.
ni 2.7452.
452.
Inayofuata hapo
2.59,
ni 2.459, si ndio?
259,
Sasa na ya mwisho kwenye total amount. Changamka basi.
13
Ni 13, si ndio? Maana hizi ni payments, si ndio?
30 57 .30 57.
13 30 57, si ndio? Haya, sasa tumepata hiyo, si ndio? Total hizi ni total payments hizi hapa, hizi huku ni total receipt. Kwa mfano angalia Kenduli UK, total receipt ni hizi ni ngapi? Kwa maana yake hizi ni positive
0.5116, 519
3.5117 positive. Inafuata kampuni gani inafuata? Ukija Lekama, unaona total receipt ni ngapi? Ni 3.770. Inafuata nini pale? Ni 3.107. Nimesema ukikosea kule mwanzo unaweza kupata shida. Inafuata ni positive 2.917. Hebu tafuta sum hizo in blue.
13.3057.
13
57. 57.
.3057. Sasa net position. Sasa chukua calculator. Ukimcheki UK Kanduri amepokea 3.5117 lakini kalipa 3.48 hiyo hapo. What is a net position? Is it positive au negative? Positive. Andika hiyo sasa.
0
Ngoja nimalize hapa kwanza, subiri. In net position niwape another color for you to handle the good transaction so far. Okay. Kwa hiyo is positive kiasi gani?
0.030 303
0.0303. Inafuata
negative
negative. So
0.85 85
0. Basi. Inafuata
0.36
0.36
18,
18. Inafuata
0.45
0.45 8.
8.
Umekwenda vizuri? Na kule mwisho ni 0. Ukifanya hivi umeshinda. Sasa tafsiri ya hii ni nini? Tuje katika ile niyo compute mimi. Is it okay? Au kuna problems? Ni sawa, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu 505 hii ni, ngoja, hii ni 320. There must be something wrong here. Kwa nini tofauti?
Wewe umesema 34 82. Hebu njoo ile juu, ile juu,
Ngoja kwanza hii 700.
juu ya kwanza.
Ngoja hii hapa.
Tunasema 1.3166.
Hii amount required to pay.
Amount.
What is the dimension? Ngoja. Hii ya kwanza ni ngapi? 3.4 something, sio? What is so special here? Kanduri to Lekama ni ngapi? Ngoja, Ni ngapi kule? Kwanza hii namba iko wapi?
Sio.
Haipo kule kwenye computation kule. Sasa hii table, ngoja ngoja, settlement hizi zipo hizi.
Tulitumia hiyo ya
Sasa hii ilikuwa ni ya swali lingine, yaani ya swali lingine hii, sawa.
kosea.
This was from another question, zilitungwa. Ilikuwa hili nadhani la pale chini pale. So at this ground ni swali lingine, ngoja tuliondoe hii solution. Iko chini pale swali. Sasa at this point hii ndio net position. Kwa mfano interpretation ya hiyo, ngoja. Nadhani hii ni ya hapa. I'll see it here. Okay, we'll see it kwa sababu ziko tofauti, maswali tofauti tofauti ni set. I think your solution ni post makosa pale. Sasa hapa angalia hapa kuna kampuni ngapi hapa? Ziko tatu, si ndio? Nataka nielezee hapo. Hii ni J ya. Nataka nifafanue hichi kitu. Hebu angalia hapa. Huyu Kenduli ana net receipt, si ndio? Nataka niweke structure ili mpate kuelewa nini kimetokea mwisho. Si mwisho ni zero. Hii ni positive, eh? Ni positive. Na hii hapa ni positive, si ndio? Nataka nafundisha anamaanisha nini? Hii ni negative, si ndio? Ni negative, eh? Negative maana yake nini? Eh? Net maana yake net payment, si ndio?
Anadaiwa.
Sasa angalia ninavyochora mimi. Angalia baoni pale. I will explain something very simple but understandable. Kwa hiyo we have Laikama, si ndio? The US Laikama. Do you see? This company, au nifanye hivi. Laikama. The US Laikama. Hiki kinachokichora cha msingi sana, nataka mkielewe vizuri. Kwenye hii netting procedure, hii kampuni yenyewe ndio inawajibika kulipa. Itampa nani? Wa kwanza itampa Kenduli. So it will pay first Kenduli. Second it will pay who is this? Nafuata nani? Go
Same.
Chisa. Third Tamadini Jahia. Imekaa sawa? Kwa hiyo niweke hivi ili niandike majina hapa. Kenduli. Kwa Kenduli is a parent in UK. Joysa is Japanese and this is in Canada. Nisikize kwa makini sana, nataka kuandika hapa. Hebu rudi kule. Haya, Kenduli atalipa kiasi gani kwenye swali hili? So Kenduli yuko wapi? Sorry, Laikama atalipa kiasi gani? Euro ngapi hizo? Euro 0.85, si ndio? So he is going to pay in this multinational euro, sorry, pound 0.85. Imekaa sawa? Atalipa wapi? Atalipa kwenda kwa Kenduli pound 0.0303. Kenduli atapokea kutoka kwa huyo kiasi gani? Pound 0.0303. Imekaa sawa? Alafu Goisa from Japan anapokea kiasi gani? Positive. Japan ni 0.45 A Japanese company. So it will receive this kiasi gani? 0.458. How about Canadian company? It will receive 0.3618. 0.3618. Hiyo ni kutoka kwenye instructions za ndani kwa ndani. Sasa ukija kwenye fact unakuta the Japanese company inapokea nini? Ha? Rudi hapa. Nataka mje hapa hapa. Hapa. Angalia hapa kuna transaction kati ya US Lekama na Kenduli ni which currency? US na Kenduli ni which currency? Ni dola, si ndio? Kwa tafuta hizi e rate. Je, hizo ni ngapi? Ngoja niwasaidie hapa. Back here. It's very simple. I'll just finish at once. Kwa hiyo unafanya hivi. Unafanya hivi. Sawa. Sasa sisi tuna huku hapa nafuta. Unasikia? Haya, ya kwanza inasemaje? Kenduli and Lekama ni kiasi gani? Kenduli and Lekama iko wapi? Hii ya kwanza hii. Ni ngapi? Ni pound 0 0 point ngapi? 0 hii hapa, si ndio? Hebu nitafuteni dola ngapi hizo? Convert kwenye dola. Maana unafanyaje hapa? Unazidisha na hiyo namba. Unapata ngapi?
0.05.
Ni
05.
0.05. Umezidisha pale? Haya. Tena tunataka Lekama and Japanese yen. Iko wapi? Nataka Lekama and Japanese yen. Iko wapi? What is this one? Lekama and Japanese yen. Iko wapi? Lekama and Japanese yen. Iko wapi? Lekama hii hapa chini. Ni ngapi? Hii hapa. Amesema ni ngapi? Ni pound ngapi? 0.458. 0.458. Ngapi?
59.59.
59.
5
59.59. Haya, inafuata nyingine unasema Lekama and Canada. Nataka Lekama and Canada. Lekama and Canada. Hii hapa, si ndio? Haya, nipe hiyo nani yake. Hii ilikuwa 0.3618. 18. What's the Canadian dollars here? So this is Canadian dollar. Ngapi?
3.57.
0
0.57.
0.57. Sasa kuweka vizuri sasa hapa tunaondoa ambazo hazihusiki. Sawa. Ziko ngapi hizo? Tatu. Nataka kizungumza hapa. Hii nimedesign kuwasaidia tu hapa. Kwa hiyo sasa kwa mfano, who is paying? Nani analipa? Ni huyu Lekama. In all transaction Lekama analipa, si ndio? Wakati hawa anapokea. Kwa Lekama lazima upande wa huku. Hii haihusiki. Tuweke settlement tu. Well, that's the rates na hizi ni other currency. Hii ni nini? Ilikuwa nini hapa? Ni dola. Is this dollar?
Ndio.
Basi kuweka dola.
Sasa muda wote huo analipa nani? Lekama. Imekaa vizuri? Wanapokea wengine. Kwa mfano anayelipa manake hapa lazima uweke Kenduli hapa, huku Lekama. Kenduli huku wapi? Lekama. Lekama. Na hapa itakuwa Lekama. Lekama na nani? Na huyo Jaia. Na hapa tena Lekama na huyo. Hii ni ya Canada. Canada na hii hapa UK as to here. Sasa what I was talking to you, hii nitaka tuwaosha practical nini kinafanyika. Kwa unafanya hivi kwamba kwenye transaction, kwenye hii transaction tumeona kwenye netting anayelipa ni nani? US ndiye anayelipa. Wenzake watatu wanafanyaje? Wanapokea. Sasa kwa kuwa tumeseti kwenye nini? Kwenye pound, unaweza ukaconvert kwenye zile currency ambazo waliandika na invoice. Sawa? Kwa mfano huyu Lakama alikuwa analipa kwa nini? Yeye alikuwa analipa kwa nini? Yeye Lakama ilikuwa nini? Transaction zake hatukuzifanya. Okay. When Lakama is paying, okay, lakini hapa you can see how the netting takes place. Kwa mwisho wa siku wanataka kuelezea hivi, lakini swali kuja paka huku sio lazima. Hii likiwa na marks nyingi, huu unaelezea netting ifanyaje? Sawa. Kwa mwisho wa siku kutoka exchange, mlipaji mkuu atakuwa ni fulani, wapokeaji na hao. Wakati fulani unakuta kuna wapokeaji, yaani unakuta watu wengi wanamlipa mtu mmoja wakati mwingine. Sasa hizi mtu mmoja analipa watu wengi. Nimeeleweka? Kwa cha kunotice nitaka tu kuweka summary netting and matching. Hili swali la mwisho hili ndio linakuja kwenye C3 kwa sababu lina collect data zote ambazo mtu amezifanya kwenye risk. Kwa hiyo atakwambia what is risk? Elezea aina tatu za transaction. Alafu B ndio inakuja hichi kitu sasa. Umesikia mpaka hapo? Sasa swali kama hili tena liliulizwa tena mara nyingine. Hii tutaenda kufanya exercise sasa, itawachia. Hili hapa. The same. Ili la lini? September. Sawa. Likaja majibu yale yale lakini different figure. Anasemaje hapa? Armstrong Group is a multinational group company. Today is 1st September. A treasurer manager at Masai Company, one among Armstrong Group subsidiary based in Europe. He has just received a notification from the group headed office that it intends to introduce a system of netting and balance owed within the group every 6 months. Manake hapa duration mingapi? 6 months transaction. Lakini inafanyika hapa kwenye Masai Group. Haya, what happened? Tumepewa hizi owed by, manake these are paying company. Owed to, these are receiving company. Transaction tunaanza Amsterdam US going to Holland South Africa. Tumepewa settlement hizi hapa, huyu ni million dollar, million shillings. Ya kwanza ipo katika nini? US dollar. Ya pili South African rand. Ya tatu this is DRKR. Ya nne US dollar. Inayofuata ni euro. Do you see? Alafu tukapewa nini? Predicted exchange rate 6 months. Do you see? Haya, what happened? 1 DR is equal to how many? 1 DR. Sasa kufa hapa amekutega hapa kwenye hii swali. Wewe nikufanyie hapa, alafu hiyo. Umeona hii 1 DR, 1 US, 1 South African rand, 1 euro. Hapa namaanisha nini? Sisi kuna 1 DR equals to 1 DR equals to 0.1823 US dollar.
Equals to something else there. Lakini je, settlement itafanyika nchi gani? Kwa hiyo swali ni wapi? Where is the settlement being taken? Is it in UK, US, South Africa or European?
Yes.
Eh? Au wapi ameandika? Wapi ameandika ni US. Hapa anasema
Armstrong ni US.
Amsterdam US. Iko hapa amesema US, sioni mimi.
Hapo juu anasema Armstrong.
Ah, hii hapa. Lazima uitafute. Unaona hapa? Anasema settlement will be made in dollar, the currency of Amsterdam Group, the parent company. Yani parent company ni hapo. Kwa ina maana sasa hapa huwezi kuchagua hii ya juu. Kwa nini? Kwa sababu inataka tu convert into single unit currency ambayo ni dola. Ndio maana hapa ndo na select. Maana rate zote zingine hizo unaachana nazo. Hapa likutega sasa. Naweza kubadilisha swali hapa nikaandika settlement will be made in euro. Wewe unasema swali limerudi.
Kwa mfano hii ya dola hii,
Ipi?
kwa ile ya kwanza, hata ile ya kwanza, ile ya dola ile uitumii, unasema ni nanili no risk.
Hii hapa, yani kwamba hapa sio no risk. Huwezi kuconvert hapo kwa sababu si tayari imeshajiconvert.
Hapo utaiweka au utaiacha?
Maana utaconvert zote, unaiweka kwa sababu yani hii transaction ni payable and receivable. Kwa mwisho wa siku nasema mwisho wa siku utakuwa na nini? Kwa mfano mwisho wa siku hapa tuta convert. Haya, ile ya kwanza ulikuwa unasemaje? Ni inaitwaje? Ikoje? Ulikuwa unaizungumzia wewe. Si hii hapa.
Hiyo 12 nimeshaiona.
12 hatuta convert, tuta convert South African rand into dollar, DR into dollar. Hii ya US hapa huwezi convert, imeshajiconvert yenyewe. Alafu ya U uta convert, DR uta convert, euro utafanyaje? Uta convert. Ndio hii hapa sasa. Hapa chini hapa. Kwenye swali, do we use mid rate or ask rate? Hatujapewa mid rate, tumepewa nini? Single currency, hizi quotation. Kwa hapa hakuna complications. Cha msingi tu hapa ilikuwa ni kuja hapa. Hapa. Kwamba hii US and South Africa actually no conversion, unaweka kama kawaida. Unakuja South African to EU. This rand unaiconvert kwa sababu it is another currency. Unapokuja kuconvert zote unapeleka kwenye settlement currency ambayo nini? Ni dollar. Alafu sasa unaandaa nini? Hii document hii hapa. Very simple. Kwamba DM to DM nothing. Sasa DM to US nothing. But DM to South Africa ni 2 point ngapi? 8. DM to South Africa. Utaona DM to South Africa. To South Africa iko wapi? I mean DM to South Africa. What is it? Sioni.
Ya pili.
Ya pili kutoka mwisho. Hapa, yes, South Africa ni kiasi gani? Ni 2.8. Unaiweka pale. 2.8 hii hapa. Kwa ukisum mtoto hapa inakuja huku. 2 point. Hapa ni ngapi? Ni 0. Unakuta US, unaweza kuicheki US. US to US hamna. Sorry, US to South Africa ni 12 point hiyo hapo. What is US to Africa? US South Africa iko wapi? Kwa nini? Nataka US and what? South Africa. Iko wapi? Hii hapa ni 12. Ndio inakuja hapa. Imekaa sawa? Kwa hiyo as you go now it's possible ukaja ukafanya netting tena huku chini. Unaona? Zikaja hivi. Alafu hapo unaweza ukagundua unafanyaje? Unaweza ukachora mchoro hapo. Can you draw the line? Hebu chukua hii hapa. Si positive, chukua. This is positive, si ndio? And This is also positive. Hebu some is positive, some na negative. Emily, unataka tuchore hapo kwenye hii hapa. Zinapata zero. Ni zero, si ndio? Maanake netting is okay. Sasa dimension yake kuna huyu anapokea na huyu anafanyaje? Anapokea. Hawa wawili wote wanafanyaje? Wanalipa. Can you draw what's happening here? Something technical, lakini you can imagine it. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna US na South Africa wanafanyaje? Wanalipa. Hawa wawili wanapokea. To draw it kwenye pool, lazima upeleke fedha kwenye pool kwa sababu wale kwanza ukiona hicho kitu kimefanyika, maanake not only one company is paying. So cha kwanza wanatafuta pool somewhere. Wanatafuta nini? Pool. So from a pool una paying company in a pool. Analipa nani? US na nini? How much are they paying? These are dollars, ndio? So you tell me the dollars being paid in a pool. How much South African inalipa? Ni dola 0.22. Alafu huyu analipa kiasi gani?
9.3.
36. What's the sum in a pool?
14.58.
14.58. Sasa somebody is receiving from the pool. Nani anapokea? DM. Umeona vochola hii? Kunapokuja kusema net position unaicholea, unaielezea. So the DM is now taking money from the pool. So DM is withdrawing funds here. And the other South Africa. Asizione. Sorry, ni hii ya mwisho EU. Nimeweka symbol kwa ajili ya kurahisisha mambo. Sasa EU anapokea ngapi? Look there. How much is EU receiving from the pool? Ni dola 11.
0.5
Kuna kuta hawezi kupokea 11 from one person. No. So this is dollar
5 7
11.57. Na hapa
3.0.
3.01. Imekaa sawa mpaka? Kwa hiyo sasa kutoka hapa tumeresolve. Kwa unasema paying company is South African and US. They will pay other person. Kwa hiyo utakuta ukicheki hapa akianza kulipa South Africa, maana unaweza kusema South Africa amelipa 9.362 EU zinaisha. Alafu inakuja South Africa anamlipa EU the balance ya ambayo inabaki hapa. Alafu then anakuja kumlipa DM. Ndivyo inavyozungumza kwenye netting. Yaani unataka ufike mahali uweke hivi. Sasa baadaye unaanza kucheki South Africa anatumia currency gani? Una convert from dollar to its domestic currency ambayo anataka kulipa. Kwa sababu kwa analipa hataki kwenda kwenye risk ya ku convert. Umenisikia mpaka hapo? Yes. So I think sasa ili swali lilikuwa linasumbua sana wanafunzi hasa kwenye essence ya hii structure na kudefine, kwa sababu watu wengi wamezoea nini? Wamezoea kufanya kirahisi rahisi. Likija hivi lazima litawayumbisha wanafunzi. So this is one of the most wanted question ambalo linaweza kuwasumbua. Lakini baada ya hapa nadhani hamwezi kushinda. Unaona kama hii saizi anasema ni North America, Europe and where? Singapore. So ukapewa odd by, na kwamba neno odd by inasumbua ni kitu gani? Akisema odd by, this is a paying company, a debtor. Akisema odd to, this is a receiving company, this is a creditor. The transaction ndo hizi huku.
Kwa hiyo kaweka haya na hili pia unaweza kusolve ikakaa sawa. Nimeeleka hapo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la leo la kuwapa haya ili isiwasumbue. Kwa hiyo I will print this document. Nataka sasa kwa kuona mengine haya ni ya Acca hii na yenyewe nimewasolvia, solution ipo. Sasa nataka ikifika saa 9 mkae kikao sasa. Haya maswali muyasolve yakae kwenye damu. Kwa sababu nikihama hapa manake sitaweza tena kuyagusa mpaka kwenye chumba cha mtihani. Lakini kinachosumbua tu sasa ni solving. Nisolve hiki, nisolve hiki, hana majibu. Au napewa swali halina majibu. Vinginevyo wasema uende kwenye solve. So niwapa ili muweze kunotice hiyo na kusolve. Sema soma swali mengi sana nimeyatengeneza hapa. Now you can solve them and feel happy. And there are some solutions you can read between line to confirm that you do understand. So this makes the end of international hedging system. So tomorrow we shall concentrate with external and very interested issue on this derivative, and that will mark the end of having a 6 marks during examination. Thank you for listening.